Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni linaongozwa na sheria namba 7 ya mwaka 2015 ambayo kazi yake kubwa kama alivyosema Mrajis ni kulinda mila, silka, desturi, utamaduni wa Mzanzibari. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza hilo nichukue fursa hii kuwashukuru masheha wote wa Unguja na Pemba, kwa maana masheha wa Zanzibar wenye idadi ya watu 388. Tujipongeze sana masheha. Mara nyingi ninapokuwa na mikutano na masheha nawaambia kuwepo kwangu katika nafasi hii, basi wao wana msaada mkubwa, na wao wakitaka niondoke, wao wana nafasi kubwa pia ya kuniondoa. Nashukuru kwa kipindi cha miaka karibu 8 niko nao masheha mpaka tumeshazoeana sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni limeandaa hizi ziara za masheha kila mwaka na kila wilaya. Mwaka uliopita tulikwenda masheha wa wilaya ya Mjini kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mjini, tulikwenda wilaya ya Kusini na tukaona ngonjera inofanana na igizo. Masheha ni mashahidi wangu wa wilaya ya Mjini na walifaidika sana, na ndio maana nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 masheha wa wilaya ya Mjini na masheha wa wilaya ya Kaskazini A, kwa sababu katika mfumo wa utendaji kazi wetu wilaya ya kwanza ukusanyaji wa mapato Zanzibar nzima ni wilaya ya Mjini. Wanakusanya mapato kwa asilimia kubwa sana. Changamoto zao ni nyingi sana. Lakini pia katika wilaya ya Kaskazini A si katika wilaya ya mwisho. Na leo sitahitaja wilaya gani ya mwisho, lakini nayo katika tatu bora imo. Kwa hiyo niipongeze nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli sisi Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumepewa nafasi ya kukutana na masheha wetu kama wadau wa msingi kabisa, na tunajitahidi kulifanya hilo. Masheha wangu watakuwa ni mashahidi. Baraza la Sanaa linakutana na masheha kila inapobidi. Masheha kweli si kweli? Tumekutana na masheha wilaya Kaskazini A na B kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mkokotoni. Tumekuwa tunakutana na masheha wa wilaya ya Mjini na masheha wengine katika nyakati mbalimbali katika ofisi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa, ziara hizi madhumuni yake makubwa pamoja na aliyosema Mrajis, lakini pia kutanua wigo wa kubadilishana uzoefu na namna ya ukusanyaji wa mapato na changamoto zinazowakabili masheha ili kuweza kuwa na nchi yenye amani, utulivu na mshikamano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi za masheha pamoja na kwamba wanakosa nafasi ya kukaa majumbani kwao, kama igizo linaonyesha mwanadada yule amejitahidi, anatandika vizuri, anamwaga vilua, anamwaga asumini. Sheha anamwambia mimi sikai, mimi natoka naenda kushughulikia migogoro ya wananchi. Anaacha kitanda, anaacha vilua, anaacha asumini, lakini wananchi kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nataka kusema hapa leo kwa mara ya kwanza, kazi kwa masheha bado inakuja, bado ipo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza mfuko kwa wasanii wa mikopo. Mpaka jana saa 1 ya usiku mimi niko Dar es Salaam. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kule Tanzania Bara, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, jana ametoa mikopo kwa mara ya pili kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mara ya tatu itajumuisha Zanzibar. Katika masharti ya mkopo huo, msanii yoyote atapata mkopo endapo ametimiza masharti yafuatayo. Alafu tutajiangalia share kazi tunayo hatuna. Moja, awe amesajiliwa na Baraza la Sanaa, BASATA, COSOZA, COSOTA ama taasisi inayofahamika na serikali. Lakini pili, awe amesajiliwa na ana benki kwenye, awe na akaunti benki. Tatu, awe anakopesheka na fedha atakazokopeshwa ziende kwenye mambo ya utamaduni na sanaa. Nne, lazima apate barua Ya eneo analoishi, kwa maana ya sheha ama katibu kata ama katibu tarafa kwa kule bara. Kwa hiyo tunajikuta ili wananchi waendelee, ili mafanikio yapatikane, ni lazima tuache yote ambayo tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Masheha, kweli si kweli? Kwa hiyo tukae tayari kuwa kabiliana na changamoto zote za kazi kama ambavyo mupo. Kuteuliwa kwenu hakukuwa kwa bahati mbaya, ni mipango maalumu na mmeonekana mnaweza. Masheha, mnaweza hamwezi? Ndio maana mkachaguliwa. Kuna vigezo na sababu maalum ndio mkachaguliwa. Kwa hiyo naomba tu tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuendeleze mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.